Tumerudi tena hapa, dakika ni 36 baada ya kutimia saa 5 kamili asubuhi, na nyatu nyatu leo mtaani kunani? Kama utakuwa mpita kwenye mitandao yetu ya kijamii utakuwa umeona jambo ambalo tumeliweka pale.
Mhm. Leo mtaani tuna hii habari. Kuna baadhi ya wanaume unajua wanalalamika kwamba baadhi ya wanawake wanaingia kwenye ndoa bila kupata elimu ya ndoa, pia elimu ya utunzaji wa familia. Je, kuna ukweli wowote hapo? Kuna baadhi ya wanaume wamefunguka, ndio hayo mambo yapo kwenye jamii yetu. Wazazi wanaangalia suala tu la mahali, hawana muda wa kumwelekeza binti kwamba kuna hiki na hiki kwenye ndoa, kuna hiki na hiki kwenye utunzaji wa familia, unaenda kuwa mama, namna gani uwe mama bora, namna gani uwe mke bora. Mhm.
Kwamba hiyo elimu anaipata wapi, anaitoa wapi?
Mhm.
Na hili nadhani linaweza ikawa kwenye hata ukiacha tamaduni tu moja kwa moja za Kiafrika, yapo pia makabila.
Mhm.
Ukienda kwenye kabila la Wachaga wanaweza wakakwambia jambo hili, ukienda kwenye kabila sijui la Wabena, Wapangwa, kila mmoja atakuja na utaratibu wake. Kwa hiyo labda tunapolizungumzia tuangalie ni kwa namna gani sasa watu wanaweza wakajipanga katika kutoa elimu kwa watoto wao, na nadhani elimu kubwa ambayo huwa inatolewa kwa kawaida, labda ukija kwenye masuala ya kitchen party kidogo, yani labda wale mashangazi wa nani wanakuja pale ndio wanaweza wakamfunda binti, kwa hasa makabila ya huku nyanda za juu kusini, ambapo yani kidogo ambapo nimezoea.
Mhm.
Sijui kwa upande mwingine, elimu ya kwanza kabisa ambayo inatolewa ni binti ambapo anavunja ungo.
Mhm. Mhm.
Na zipo familia au jamii zingine bado hazina hiyo ya kusema kwamba binti amefikia umri wa kwamba sasa anajitambua, wazazi wakae naye wamwelekeze, ama wengine kumtafutia labda shangazi ama bibi, au wengine hata jirani kumsaidia yule mtoto. Wengine wanatoka kapa kiasi kwamba hata mnapokwenda labda vyuoni, shuleni, unamjua kabisa huyu alikotoka hajapata mafunzo yoyote kwa namna yake anavyojistiri, si umenielewa?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukirudi vivyo hivyo kwenye mambo ya ndoa, wengine binti anapoolewa wanachofikiria, yani binti ameshaolewa, ameshapata mume, tumeshachukua mahari, haya mwanangu, haya ndio maisha ya ndoa, mume wako ndo huyu, mwende mkaishi huko, Mungu awajalie watoto.
Mhm. Mhm. Ehe.
Lakini namna ya kuweza kuishi kwenye ile ndoa, tunapozungumza habari ya mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake miwili, mwanamke huyu hajui kama ajenge vipi na anapovunja anaivunja vipi.
Mhm.
Kwa namna gani?
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho ninakiona hapa, kuna haja wazazi, binti anaposema kwamba mimi nataka kuolewa, na wazazi wa upande wa kiume pia, kijana wao wanaposema nimefika hatua nahitaji kupata jiko, nahitaji kupata mwenza, maana yake na yeye pia apewe mafunzo ya namna ya kwenda kuishi na familia, yani namna ya kwenda kumlea mke na
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Nimewahi kuuliza swali hilo siku moja, nikasema tunakazana sana kuwaulizia wanawake na wanavyoingia kwenye ndoa, wanaelewa ni namna gani anatakiwa kwenda kuishi na mwanaume, namna ya
watoto, Mungu akiwajalia.
Mhm.
kuitunza familia, namna ya kuishi na jamii nzima. Lakini je, vipi kuhusiana na mwanaume? Wanaume wanapewa huo utaratibu au wanapewa elimu ya jinsi ya kwenda kuishi na mwanamke?
Ni wachache sana.
Inawezekana tunapambana kwenye upande wa wanawake wafundishwe namna ya kwenda kuishi na waume zao, lakini kama upande wa pili nao hawajaelekezwa, hawafahamu, basi itakuwa ni kazi bure.
Ehe.
Kabisa.
Mhm.
Na ndio tunafikia hatua sasa ndoa unakuta watu wameoana ndani ya mwezi mmoja wa pili watu wanaachana.
Mhm.
Watu wanaachana ndoa kwenye honeymoon. Imagine watu wametoka kanisani wamefunga ndoa, ama kama ni msikitini wameshafunga ndoa.
Mhm.
Yani hata watu vile vyombo walivyotumia kula kwenye sherehe havijaoshwa. Watu wameachana.
Watu wanaachana. Mhm.
Kabisa, watu wameachana. Sasa hapa unajiuliza, hawa watu walikuwa na mafunzo kweli?
Mhm.
Umeelewa eh?
Yeah.
Mhm.
Hawa watu walikuwa wamepewa mafunzo ya ndoa kwamba wakikaa kwenye ndoa kuna vitu gani vya kuangalia? Kwa sababu kama kila mmoja atakuja juu, obvious ndoa itavunjika.
Ndio.
Yeah.
Mhm.
Mwanaume yuko juu, mwanamke yuko juu.
Na mwanamke pia yuko juu.
Wakati pia nje ya kwamba wanawake tunaelekezwa kwamba ukiwa na mumeo, ukiona mwenzio kapanda, basi unatakiwa ushuke.
Inabidi ushuke.
Lakini pia wanaume huwa wanatakiwa kuelekezwa pia, ukiona mwenzio amepanda, sio nyakati zote wewe utakuwa unapanda wewe.
Mhm.
Kuna wakati mwanamke pia anaweza akawa yupo kwenye hali hiyo, situation ngumu, anaona kabisa hapa akieleweki, hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo mwanaume pia naye anatakiwa ashuke. So
Na vingine vinavyochangia hiyo ni ambacho ninakiona ni ile ya kwamba Mimi nimetoka zangu Matiganjola, nimekutana na mwanaume ndo kwanza leo katoka zake, pengine ametoka zake Katavi huko, tumekutana, nikimwangalia hivi, huyu amenivutia, nikimwangalia namna alivyonyoa, dai huyu handsome, huyu anafaa kuwa wangu, si umenielewa?
Mhm. Mhm. Huyo anafaa kuwa husband material. Mhm. Mhm. Mhm.
Na yeye anaponiona mimi anaona nikichukua huyu mwanamke afu nasikia wanawake wa huku wanafanya kazi sana, kumbe nafanya kazi ndani ya nafsi yangu au ndani ya tabia yangu, mimi ni jeuri, si umenielewa?
Mhm. Ndio.
Unaponichukua sasa ukanipeleka, na wazazi hawana time na mimi kunielekeza, wazazi wa mwanaume hawana time ya kumwelekeza, tumekuja tumekutana kwenye familia, nini unategemea kitatokea? Kwa hiyo mimi natamani kama ikiwezekana, basi wazazi, of course hatuwezi kusema turudi nyuma ile tabia ya wazazi kusema fulani ukaoe nyumba fulani, hiyo mimi sikubali, lakini wazazi wachukue nafasi ya kuhakikisha hawa vijana wanapoamua kutengeneza familia wapewe mafunzo mmoja mmoja, then kwa pamoja.
Mhm. Mhm.
Wakutane.
Okay.
Yeah. Siku ya mwisho wakikutana wakapewa maelekezo ya pamoja, nina imani mambo yatakwenda vizuri, hata watoto watalelewa vizuri.
Na pia ukiangalia swala zima la malezi, wanasema jukumu la kumlea mtoto wa kike ni la mama kama mama. Umeona? Kwa kuna mazingira ambayo kina mama ametujengea sisi mabinti. Unakuta binti yuko busy, labda akiamka asubuhi ameosha vyombo, amepika chai, muda mwingi tunachati, hatujajenga ule urafiki ukaribu na wazazi na mama. Unajua mama ni mama pia msiri, pia unaweza kupiga naye story akakuelekeza. Mama, imekuwaje mpaka umefikia hatua hii, mmeishi na baba kwenye ndoa zaidi ya miaka 40 labda 30 na. Kwa hiyo mabinti pia tuna nafasi ya kuzungumza na kina mama, kujenga nao urafiki wa karibu.
Nimekutana na mama mmoja, ni mtu mzima, anasema ingekuwa ni ruksa tu, ukiachana na hii sijui masuala ya mila na desturi na nini, mimi nilikuwa natamani, yani kwa hali jinsi ilivyo sasa hivi, anasema natamani anapokuja kijana anasema nataka kuoana na anataka kumuoa binti yangu, niwaambie tu watoke wakakae mwaka mzima pamoja, alafu waone wanawezana.
Mhm. Mhm.
Wakiwezana basi tunapokea mahari, maisha yaendelee.
Wakishindwana anakuja kijana mwingine,
Amrudishe.
Akatafute mwingine.
wakashindwana anakuja kijana mwingine.
Akatafute mwingine.
I say.
Hiyo ni nini? So, umeona kingine kinachotengenezwa. Ni afadhali turudi kwenye kutoa elimu, kwa sababu hii ya kusema jaribu jaribu jaribu, sawa, muda kwanza unapita, na
Mhm. Mhm. Ndio. Ehe.
Muda unazidi kwenda.
huu muda ambao mwaka mzima au hata iwe miezi mitatu tu ya kuishi naye, akibeba mimba mtu huyu tayari mmeshatengeneza kiunganishi.
Mhm.
Aje mwanaume mwingine, nani atakubali tena kufanya mambo hayo?
Akabeba ujauzito.
Yani abebe tena na ujauzito mwingine na mtoto mwingine, wameshindwana, anaenda tena kutafuta mwingine, anapata stress huyu mtoto wa kike au huyu binti.
Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku kulea watoto hawezi, watoto hawa wa baba wameshaenda kuoa sehemu nyingine, hawezi tena kurudi kusema hawa ni watoto baba zao wako hapa.
Mhm. Ndio.
Si umenielewa?
Mhm.
Watoto hawa watapata kila siku baba mpya, wanajifunza nini?
Mhm.
Ndio tunaharibu kabisa kizazi. Bora elimu itolewe
Na la kukumbusha tu kwamba kila yani tunaenda kwa kubadilika, kufanya mabadiliko. Kizazi hiki ni tofauti na kizazi kijacho, na kizazi kijacho kitakuwa tofauti na kizazi kingine.
Mhm. Mhm.
kabisa.
Kwa hiyo kama wazazi wa sasa hivi ambao ndo tunawaona ni wazazi hawajapewa elimu, wao hawakupewa elimu, usije ukategemea watoto wao pia watakuja wanapata elimu.
Mhm.
Anaitoa wapi?
Jambo la kawaida na rahisi sana. Fikiria mtoto wako.
We huna elimu.
Yani yani kwa kizazi hiki tuangalie sasa hivi hawa wanaopata watoto sasa hivi, kwa sababu wenyewe ukiongea nao hawasikii, hawaelewi.
Mhm. Mhm.
Yani unajua ni mambo ni vagrant, yani kila kitu kinachanganyika changanyikana tu.
Ehe.
Sasa unajiuliza mtoto wa huyu sasa, yani mjukuu wa huyu ambaye tunamzungumzia sasa hivi atakuwaje?
Mm. Ndio.
Hapo sasa.
Dunia inakwenda wapi? Na ukumbuke wakati huo ndo tunaingia, anakwenda kucheza zaidi ndani ya utandawazi au mambo ya teknolojia haya.
Mhm.
Nini tunatengeneza?
Msikilizaji, tunatarajia ujumbe wako hapa kupitia 0747130140. Kwa ndugu zetu ambao tayari mmesha comment Facebook, Instagram, tutakuja huko na jumbe zenu tutazisoma. Na baada ya hapo tunakuja kuwasikiliza ndugu zetu kutoka mtaani, wao wana mtazamo gani au wanauelewa gani kuhusiana na swala hili ambalo tunazungumzia leo.